Leo nataka nikufundishe kuhusu ndoto, maono tena. Amen. Hili somo tunarudia tena. Nimeshazungumza unapoona mambo ya rangi na ndoto, unapoona rangi katika ulimwengu wa roho ina maana gani? Amen. Nilishazungumza hayo. Leo nataka nikufundishe ujue maono na ujue kusema na Mungu, ujue sauti ya Mungu. Amen. Ninapokuambia Mungu amesema na mimi 1 2 3, sawa? Aidha kwa sauti au kwa maono, sawa? Au kwa ndoto. Amen. Lakini kwa maono, kwa ndoto, mara nyingi wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kuelewa ndoto. Amen. Lakini kwa sauti ni rahisi. Lakini kwa ndoto inakuwaga ni kazi sana. Amen. Kumuelewa Mungu. Amen. Sasa sawa. Sasa basi, leo nataka nikueleze kipengele kidogo tu kikufungue vizuri. Kama nilivyoeleza kipengele cha habari ya rangi katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka nikueleze kwa habari ya magari katika ulimwengu wa roho. Amen. Bwana asifiwe. Gari, baskeli, bajaji, pikipiki, hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Masomo ni mengi sana na hatuna muda mkubwa sana wa kutoa hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa kidogo kidogo. Leo tunaeleza hili, ukibahatika kupata bahati basi unapata kupata somo jingine tena na tena. Ujifunze na ufahamu na uzingatie sana. Ishi katika ndoto, katika maono, maana huko ndio kuliko msingi wa ulimwengu wa roho. Biblia inasema Yesu ameketi katika mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Yesu Bwana ametuketisha katika ulimwengu, katika Bwana ameketi katika, ametuketisha katika mkono wa kiume katika ulimwengu wa roho. Amen. Wagalatia kasome. Sawa. Vita vyetu juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Amen. Kwa hiyo msingi wa maisha yako, matokeo ya maisha yako ulionayo sasa hivi yako kwenye ulimwengu wa roho. Mungu yuko katika ulimwengu wa roho. Mungu ni roho. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Ila anasema akavaa mwili akakaa kwetu. Amen. Akaja kuwa kama sisi. Amen. Kwa hiyo zingatia sana ndoto na maono. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, naongeaga mengi sana. Nikiongea habari ya maono huwa napenda kuelezea kile ambacho nimekiona na maana yake ili wewe ujifunze. Sawa? Uone sasa namna ambavyo kuna hekima ya kujua kile Mungu anachokuambia. Sawa? Sasa basi, leo nataka nikueleze kitu kimoja. Amen. Nataka nikueleze kuhusu magari. Sawa? Kuna kitu ambacho kinachanganya watu hapa kwenye magari. Sawa? Ukiona, sawa, yale makatapila ya kutengeneza barabara, ya kuchimba barabara, asilimia kubwa mengi yana rangi ya njano. Sawa? Ukiona hivyo usijiulize maswali, ujue huyo ni mtumishi wa Mungu. Yale anafanya kazi ya kutengeneza barabara, njia za watu. Pasipo na njia yenyewe anaenda kutengeneza njia msituni huko, anatengeneza barabara. Ndio kazi ya watumishi wa Mungu, kutengeneza wewe njia ya kwenda mbinguni, kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana yale kwa asilimia 100 amesimama kwenye watumishi tu. Sawa. Sasa Mungu ndo atakufunulia kwamba baadaye kwamba ni nani huyo mtumishi. Baada ya kukuonyesha katika umbo hilo la katapila la mashine, atakuonyesha kwa sura. Sasa atakuonyesha sura ya huyo mtu. Amen. Ukishatambua kwamba huyu ni mtumishi, yani hili dude ni inamaanisha ni mtumishi, ni mtumishi gani, ndio utapewa hiyo picha. Amen. Nishakueleza sana kuhusu ya makatapila pale niliposema maono ya shangazi. Kuna ukuta mkubwa, alafu nje ya ule ukuta kuna makatapila yamekufa kufa, yametupwa nje. Maana yake ni watumishi wa Mungu waliotupwa nje ya ufalme wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikakueleza yale maono ya kuchimba barabara, makatapila maana yake ni watumishi wa Mungu. Sawa, wanawachimbia watu mashimo. Amen. Sasa basi kuna vitu ambavyo vifahamu. Ukiona kwa mfano hizi mashine si zina rangi ya njano.
Ukiona ina rangi nyeusi, sawa, unajua mtumishi yani ni tatizo, sawa. Aidha ni mtumishi wa giza au yuko kwenye matatizo. Amen. Sasa basi kuna tofauti hapa. Kuachana na mashine hizi, tuna magari, tuna bajaji, sawa. Sasa kipengele kikuu ni hichi kwamba ukiona gari aina yoyote ile, rangi nyeupe, rangi ya blue, sawa, hizo rangi hazina shida. Amen. Ila ukiona rangi nyekundu, rangi nyeusi, kuna tatizo, sawa. Unapoona hiyo gari, kama umeiona hiyo gari, sawa, imekaa tu, imesimama tu, au imepaki, imefanyaje, hiyo haina shida. Huyo ni mtumishi, sawa, wa aina fulani, au ni mtumishi fulani, sawa, au ni mtu fulani, sawa. Lakini ukiona hiyo gari, iwe ni baiskeli, iwe ni bajaji, iwe ni pikipiki, sawa, iwe ni lori, ukiona hiyo gari, sawa, ukiona hiyo gari na dereva anayeendesha hiyo gari, yani unaiona sasa hapa nimekwambia mtumishi tu kama, yani umeona tu gari imesimama. Sasa unaiona gari na ikiwa inatembea, sawa. Kwa hiyo unaiona gari inatembea, alafu ukiangalia anayeendesha ile gari ni mtu mwingine tofauti, sawa, tofauti na wewe unayeona ile gari, sawa. Hapo kuna mara mbili kwenye kuendesha gari. Kuna kuendesha gari unaiona gari inatembea na ukiangalia anayeendesha gari ni wewe mwenyewe, na kuna gari inatembea anayeendesha gari ni mtu mwingine. Sasa unaweza kumjua au humjui, sawa. Tunazungumza hapa, ukiona kwamba hiyo gari inaendeshwa na mtu mwingine ambaye unamfahamu au humfahamu, maana yake hilo jambo halikuhusu, sawa. Hilo jambo halikuhusu, yani maana yake hilo gari ni yeye huyo anayeliendesha ndio anahusika. Kwa ukiona hiyo gari, ikiwa gari hiyo imeanguka, imetumbukia mtoni au imetumbukia mtaroni, sawa, au imepakia mzigo na anaendesha mle ndani, unamwona ni mtu tofauti na wewe, unamfahamu, unamjua au humjui, basi jua kwamba huyo mtu ndo anahusika na hicho kitu. Kama gari ni nyeupe itakupa message kwamba huyo mtu ni msafi. Kama gari ni ya blue itakupa message kwamba huyo mtu ni mtumishi wa Mungu, sawa, ambaye anatakiwa kufanya kazi kwa watu wote. Amen. Amen. Ikiwa nyekundu maana yake huyo mtu yuko kwenye hatari. Ikiwa nyeusi maana yake huyo mtu yuko kwenye matatizo. Amen. Kuna hatari na matatizo. Matatizo hayaishi. Hatari inakuja mara moja tu pop. Sawa? Au inaweza ikapotea. Sawa? Hivyo, amen. Sasa ukiona kwenye hiyo gari, unaona kabisa gari inatembea. Halafu hiyo gari unaangalia dereva unajikuta ni wewe mwenyewe. Basi maana yake hiyo gari ndio wewe mwenyewe. Sasa hiyo gari ikoje? Maana yake ndio itakupa message wewe ukoje. Amen. Maana yake ni Mungu anasema na wewe kukujulisha hali yako ulivyo, hali yako ya kiroho, hali yako ilivyo. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona unaendesha gari, wewe umeendesha gari, hilo gari ni jeusi. Sawa. Maana yake wewe uko mikononi mwa mikono ya giza. Shetani, yaani shetani ameshakushika, ameshakukamata. Sawa. Na ukiona hilo gari limeishiwa mafuta, maana yake wewe mwenyewe katika mambo yako ya kiroho ya kimungu yanakwenda kupotea. Yaani kwanza umetekwa na shetani, alafu unaenda kumalizwa kabisa nguvu zako za kiroho. Amen. Unaweza ukatekwa na shetani lakini bado hujajua kama uko kwenye mtego au umetekwa. Utakapojua utaomba na utavunja, utaharibu, vitaisha. Lakini utakapoona ni nyeusi, alafu bado hiyo gari inaisha mafuta, imeishiwa mafuta, biashara yako imeisha. Amen. Hapo kuja kuinuka tena au shida utakayokutana nayo kuja kusimama tena ni kazi. Amen. Umeelewa? Unaelewa vizuri. Na ukiona unaendesha baskeli Maana yake ni wewe mwenyewe kwamba sasa hivi, yaani Mungu anakupa habari, anakujulisha hali yako sasa hivi katika ulimwengu wa roho imedorora, imeisha. Kazana kuwa na bidii, kujaza mafuta. Kwa hiyo unaendesha basikeli, maana yake umechoka sana. Sawa. Amen. Kwa hiyo unaendesha gari nyeusi na labda haina mafuta au ina mafuta au iko kawaida lakini haina mafuta, mafuta tunajua yanahusika na mambo ya kiroho, mambo ya Mungu. Kwa hiyo maana yake utakuwa hivyo. Kama gari ni nyeusi, sawa, na ina mafuta, maana yake upo kwenye matatizo, lakini utayafanyaje? Utayamaliza, utapambana nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwa mfano umeona vifaru, magari ya kijeshi, hayo yanahusika na mtumishi wa Mungu. Yaani hao ni watumishi wa Mungu. Yaani vile vitu ambavyo ni viko tofauti, yaani ni maalum, ni special. Kwa sababu katapila ni special kwa kazi maalum, gari ya jeshi, vifaru ni special kwa kazi maalum. Amen. Kwa vita, huku kwa barabara. Kwa hiyo na vifaru navyo ni watumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ulijiona unaendesha kifaru, unaendesha gari ya jeshi katika ndoto, katika maono, basi jijue mtumishi wa Mungu. Tena mtumishi wa Mungu mzito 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 kweli kweli, ila tu hujapata kibali, hujapakwa mafuta hivyo. Amen. Maana ni Mungu amesema na wewe kwa namna hiyo. Amen. Kingine ni maono ya viatu. Amen. Maono ya kwamba umevaa viatu, uko peku. Amen. Amen. Ukiona uko uchi, uko uchi, maana yake wewe umejiona hivyo, si mtu mwingine. Yaani wewe umejiona hivyo, maana yake kiroho au katika ulimwengu wa roho unafanya mambo mabaya au machafu ambayo hayampendezi Mungu na yanakaribia kuanikwa hadharani, yanakaribia kufunuliwa. Amen. Na ukiota hivyo kwamba ni mtu umemuona yuko uchi, hilo ni tatizo lingine. Amen. Amen. Hapo kuna message mara mbili, sawa. Na ukiona viatu, sawa, umevaa viatu, sawa, vile viatu vina maana ya kwamba vina maana ya kazi unaifanya, kazi ya Mungu unavyoenenda nayo, unavyoifanya. Amen. Sasa kwa mfano umevaa kanda mbili, maana yake wewe kwenye kazi ya Mungu umelegea, sawa, yani umenyong'onyea, umeisha, yani uko goigoi kwenye kazi ya Mungu, umevaa kanda mbili. Amen. Lakini ukiona umevaa buti, umevaa raba, sio mbaya, lakini raba ni kawaida, wewe utakuwa ni kawaida. Yani kazi yako katika upande wa Mungu, kwa Mungu uko kawaida. Amen. Sasa wewe umevaa buti, zile buti safety buti, buti za jeshi zile umevaa, maana yake hiyo ni kazi ya Mungu sasa. Yani hapo maana yake umesimama kweli kweli, yani uko ngangari. Yani umesimama, kama ni nyundo ni nyundo, kama ni jino jino, jicho kwa jicho, jino kwa jino, ndio hiyo. Amen. Lakini pamoja na hayo ukaona kwamba hiyo buti imeregea, kamba hazijafungwa vizuri au hujakaza viatu, maana yake upo nganga, lakini unaonekana huna msimamo. Amen. Yaani unayumba kidogo. Sio sana, maana yake unayumba kwa sababu buti umeshavaa, yani tayari kwenye hiyo nafasi yako umesimama imara. Isipokuwa tu kuna mahali unakuwa kama na mashaka mashaka au unaogopa fulani kidogo tu, sio sana. Amen. Kwa ni hayo Ambayo nimewaeleza machache hayo. Amen. Kwa hiyo mengine tutakuja kueleza, tutawaeleza, lakini leo nipenda niwaeleze hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana katika hayo machache ambayo nimekueleza, na Mungu akusaidie sana. Amen. Akupiganie kweli kweli.